Davido anastahili pongezi kubwa sana kwa sababu watu wengi sidhani kama wangereact kwa namna ambavyo yeye amefanya. Yaani imagine watu wamelipia pesa na wewe unahitaji pesa, lakini unasimamisha show kwa sababu kuna mtu ambaye ameingia na mtoto mdogo kwenye show yako na wewe hautaki iwe hivyo. Sasa siku moja ya tukio kubwa ambalo ni la kusikitisha lakini linatajwa kuwa ni la kishujaa ambalo limetokea usiku wa Juni 27 ambapo msanii Davido alisimamisha show yake baada ya kumuona mtoto mdogo ndani ya ukumbi. Wakati akitumbuiza katika moja ya jimbo la Abia, Davido alisisitiza kutolewa nje shabiki ambaye aliingia na mtoto huyo kwa kuwa ni kinyume cha sheria na utaratibu. Nitakukumbusha tu watoto wadogo wamekatazwa kuingia kwenye kumbi za starehe. Yaani wanazuiliwa kabisa na hawatakiwi kupewa nafasi ya kufanya hivyo vitu. Lakini sijui ni mtu gani ambaye alikuwa amezama na yule mtoto na getini, sijui alipita vipi. Yaani kati ya maswali makubwa ambayo ninajiuliza, aliweza vipi kupita getini mpaka kuweza kuingia naye yule mtoto ndani. Lakini jambo ambalo limewaacha watu mdomo wazi ni msimamo ambao alikuwepo nao Davido, kwa sababu anajua hapa bila kufanya hivi nadhani changamoto kubwa ingeenda kutokea kwenye karia yake yote ya kimziki. Yaani ukitumbuiza usiku alafu kuna mtoto mdogo, inaonekana wewe ni mtu ambaye hauzingatii haki za binadamu. Kwa hiyo wewe una sawa sana tu unawanyanyasa wale watoto wadogo. Kwa hiyo lungu linakugeukia na mwishoni unaenda kupokea adhabu moja, anaweza angefungiwa kufanya performance ama kutumbuiza sehemu yoyote ile duniani kama msanii. Na watu wakiamua kuchafua na kuchafua dakika sifuri tu, dunia mzima inakutambua na dunia mzima inaanza kuongelea vibaya kuhusu wewe. Nadhani Davido akaligundua hilo mapema, na hata management yake pia iliweza kumkumbusha kwamba bana, kuna kitu ambacho hakipo sawa kule kwenye stage, kwa hiyo inabidi tufanye maamuzi mapema. Kweli akadai mtu ambaye amepandikiza yule mtoto ambaye ameingia naye mle ndani amtoe haraka sana, ndipo show itaendelea. Na mimi alimtoa na mambo mengine akaweza kuendelea kama kawaida, kitu ambacho watu wengi kaanza kumpongeza kwamba Davido ni jasiri mzuri sana na ni mtu ambaye anatakiwa kuwa ambassador ambaye anayewakilisha watetezi wa haki za binadamu kwa kile kitu ambacho amekifanya usiku wa kuamkia tarehe 28.